Habari ya wakati huu, ni siku nyingine tena. Leo tunaenda kujifunza Android Networking na hili ni somo la kwanza, Android Networking First Class. Tunaenda kujifunza vitu kadhaa hapa. Tutaangalia pande mbili, tutaangalia Android programming, vile vile tutaangalia server programming ili kufanikisha Android networking. Katika Android side tutaenda kutengeneza user interface ya mtumiaji kuweka data, maana tutatengeneza panel ambayo ataitumia mtumiaji kuweka taarifa anazotarajia kuingiza kwenye database yake. Kitu cha pili tutakachokifanya, tutatengeneza logic ya kuprocess taarifa za mtumiaji zilizotoka kwenye user interface. Cha tatu kabisa, katika logic ambayo tutakuwa tumeitengeneza ya kuprocess taarifa za mtumiaji, tutaenda kuongeza class ya Java ambayo itatusaidia kutuma taarifa kwenye server. Na katika server side tutatengeneza database, kitu cha kwanza. Kitu cha pili tutatengeneza table ndani ya database ambayo tumeitengeneza. Kitu cha tatu tutatengeneza faili ya kuwasiliana na database yetu. Kitu cha nne tutatengeneza faili ya kuweka taarifa kwenye database ndani ya table ambayo tumeikusudia sisi. Kwa moja kwa moja bila kupoteza muda tutaenda kuwasha Android Studio yetu ambayo inakuwa tayari huko umeinstall kwenye kompyuta yako hadi unakuja kujifunza Android Networking, maana umeshapitia vipindi kadhaa huko, mazoezi mbalimbali madogo madogo ya kutengeneza project ndogo ndogo za Android. Kwa somo la leo ni naweza nikasema ni advanced concept ambao anajifunza mtu baada ya kupitia pitia course ndogo ndogo za kutengeneza Android apps. Kwa hiyo Android Studio leo kwa umeinstall kwenye kompyuta yako, kwa unakuja tu kuiwasha. Utakuja tutaiwasha. Utakuja utawasha Android Studio yako, itawaka kama hivi hapa. Utakuja kwenye new project. Ukiweza new project zitakuja template mbalimbali kama hizi hapa unavyoona. Lakini kwa sababu wewe ndio unaanza, kama wewe ni ndo beginner unajifunza masuala ya Android programming kwa mara ya kwanza kwanza, utakuja kuchagua activity moja hapa imeandikwa empty views activities, ambapo kwa hapa ni hapa. Hakikisha unachagua hii hapa, kwa sababu kuchagua zingine zitakusumbua. Chagua hii hapa, unakuja kunabonyeza next, unakuja unaipa jina application yako Android net, nakuja kuandika kama hicho hapo. Nakuja nachagua Java programming language. Pia naweza nikaacha hapo, naweza nikachagua chini yake au naweza nikachagua juu yake, sawa, vyovyote tu. Hapa ukichagua Android 8, Android 7 haiwezi kurun hiyo application. Ukichagua Android 8, Android 7, Android 10, Android 11 zinaweza kurun hiyo program. Kwa ni wewe ulivyo, jinsi wewe ulivyo target. Na ukichagua hapo utaona inakupa takwimu kwamba programu yako itarani kwenye 93% za vifaa vyote ambavyo vinarani Android. Ukichagua namba Android 7 anakuambia kwamba itarani kwenye 96% ya vifaa vyote ambavyo vina mfumo wa Android. Ukichagua hii hapa inakuja 97. Ukichagua ya chini zaidi inakwambia itarani kwenye vifaa 100. Kwa hiyo kuanzia Android 4 inaweza kurani programu yako bila shida yoyote. Hapa tunaenda kuchagua API 21 ambayo ni Lollipop 99% tunaweza kurani. Kisha hapa chini hapa unakuja kuchagua, utakuja kuchagua Google kwa sababu natumia Java sio Kotlin. Ungekuwa unatumia Kotlin ungechagua hapa Kotlin DSL, hiyo hapo ungechagua hapa. Amekwambia recommended. Kwa sababu unatumia Java tutatumia build Gradles. Tutachagua hapa afu tunakuja tutabonyeza finish. Tutasubiri programu yetu irun et irun ibuild. Kiswahili sahihi ni kwamba project ibuild. Tukibonyeza finish hapa itaanza kubuild, itaanza kudownload component. Kama kulikuwa kuna component ambazo zinaweza kukusaidia kutengeneza mobile app yako, itazi download kwanza. Kwa lazima uwe umewashia internet SDK yako. Itachukua muda kidogo. Kama ndio unawasha hii program kwa mara ya kwanza, itachukua muda kidogo.
Muda kidogo inaweza kuchukua muda kuanzia nusu saa hivi. Kwa hiyo tutachokufanya hapa ni kuisubiria. Baada ya muda mrefu programu yako kulani itakuwa imekula kiasi fulani cha data kwenye simu yako. Kwa hiyo inachukua hata nusu saa hivi, yategemeana sasa umedownload vipi idea yako. Ila kwa mara ya kwanza ukiwa na launch inakula kama nusu saa hivi, muda inatumia kudownload hizo component zitakazosaidia kutengeneza hiyo mobile app yako. Kwa moja kwa moja nitakuja kwenye programu yangu hapa. Hatua ya kwanza kabisa mimi nilisema tutatengeneza user interface ya mtumiaji kuweka taarifa anazokusudia kuweka kwenye server yake. Ndio kipengele ambacho nitaanza nacho hapa. Hapa huwa tunakuja tunaweka tuweke tu design, kwa sababu ukiacha mbili hizo zinafanya kompyuta yako iwe slow. Okay. Kuna hizi button mbili hapa. Kuna hii hapa ambayo inaonyesha code peke yake hizi, lakini kuna hii hapa katikati na split, huku unakuwa unaona code zako, huku unakuwa unaona unachokifanya. Lakini kuna design, unakuwa unaona design tu. Kwa wengine vyovyote utakavyochagua, ila mimi napenda kutumia ya design kutengeneza hizi template zangu. Ya kwanza kabisa hii hapa imeandikwa main, mimi nitakuja nitaibadilisha. Napenda sana kutumia linear layout. Nitakuja nita convert view. Convert view hapa nitachagua nayo itaka, nitachagua linear layout. Usijali kuhusiana na hivi vipengele. Hivi vipengele utakuwa unavibobea kadri utakavyokuwa na juhudi za kufanya project mbalimbali kwenye Android Studio. Kwa hiyo kuhusiana na hivi vipengele utabobea tu. Wewe endelea kuangalia ninachokifanya, hakikisha unakariri kila kitu, urudie hii video hata mara 6 kusudi kwamba uweze kufanikisha kile ninachokifanya hapa sasa hivi. Nitachagua linear layout, nitakuja nitabonyeza apply. Nitakuwa nimebadilisha layout. Lakini linear layout huwa kuna horizontal alafu huwa kuna vertical. Sana napenda kutumia vertical. Kwa hiyo nitakuja na convert hapa layout hapa, nitakuja na convert orientation to vertical. Naweka vertical hapa. Hii hapa iliyokuwepo mimi nitaifuta, nitaweka ya kwangu. Hapa tumeweka ni linear layout ambayo iko vertical. Naweza nikaongeza tena linear layout nyingine hapa ya vertical. Nakuja niongeza hapa hapa, na drag, nitakuja nitaiweka hapa. Kisha humu ndani ndio naanza kuweka, naweza kudesign hiyo nakwambia user interface yangu. Cha kwanza kabisa tutachukua jina la mtumiaji. Tuseme labda tutachukua labda taarifa za mteja. Nataka tuchukue taarifa za mteja, tutakuja tutachukua jina ambayo ni text. Kwenye text kuna text view alafu kuna plain text. Text view ni unataka kuonyesha kitu kwa mtazamaji. Plain text ni vile unataka kuchukua taarifa fulani kwa mtazamaji. Basi tutachukua eti kwa mtazamaji, kwa mtumiaji wa programu yako. Tutachukua plain text kwa sababu tunataka kuchukua jina, tunataka kuchukua na namba ya simu ya labda tuseme labda ni wateja au mtumiaji yeyote. Kwa nitakuja nitachukua hapa plain text, nitakuja nitaweka hapa ndani ya hii linear layout ya pili. Nitakuja nitaiweka hapo, ukija uki expand utaona imeongezeka hapo na huku imekuja kutokea. Kitu kingine nitakuja nitaweka tena plain text nyingine kwa sababu tunachukua ni namba ya simu na jina. Kama unavyoona zimesha kuja hapa, unaziona. Nikisha kama nimefanya hivi, nitaenda moja kwa moja kwenye, nitatoa hii hapa design, nitakuja nitaweka split ili endelea kutazama kinachoendelea. Hapa kwenye text mimi nitatoa, nitabonyeza, nitaandika hint. Nitaandika hint. Ni maneno ambayo yanakuwa yameonekana kama yamefifia hapo. Hapa nitaweka, nitasema weka jina lako kamili. Weka jina lako kamili. Nafikiri umewahi kuona program nyingi zenye vitu kama hivi. Alafu hapa pia nitakuja nitaandika hapa hint. Hapa tunatengeneza user interface ya kuchukua taarifa za mtumiaji. Weka namba ya simu, weka namba ya simu. Tu. Weka namba ya simu. Lakini kama unavyoona hapa ni kama haijakaa vizuri.
Hii weka jina hii text ya kwanza imekaa haijakaa vizuri. Kwa hiyo tutafanyaje hapa? Tutakuja hapa tutaweka padding. Tutaongeza attribute inaitwa padding itakayotusaidia sisi kutazama vizuri padding. Padding yetu tunaweka labda tunaweka 12 dp. Kama unavyoona hapa sasa inaonekana vizuri, au tunaweza kuweka 15 dp. Hapo inaonekana vizuri. Hapo inaonekana vizuri. Lakini kitu kingine ambacho tutaongeza hapa, tutaongeza button. Tutaongeza button ambayo itatusaidia ndio tutakao tunaibonyeza. Tukishaibonyeza basi taarifa zinaingia kwenye server. Kwa nitakuja tena kwenye design hapa. Nitakuja hapa kwenye design, nitakuja hapa kwenye buttons, nitakuja nachagua button ninayoitaka. Button ninayotaka mimi ni ya kawaida. Kwa nitakuja nita drag, nitakuja kuiweka hapa chini. Button yangu imekaa kama ulivyoona. Kwa nitakuja tena hapa nita split, nitakuja kuiwekea hapa button vitu nataka kuwekea mimi. Kwa mfano kama hapa nitakuja button hapa nitabadilisha ID, nitaandika save. Unapokuwa unaandika ID lazima ukumbuke umeandika kitu gani, kwa sababu inakuja kutumika hapa tukiwa tunatengeneza logic za kuprocess hizi data huko ndani. Hapa nitakuja nitaweka kwamba ni namba ya simu. Unapokuwa unaandika ID hakikisha usiruke nafasi kati ya maneno, wala usiandike herufi kubwa. Vizuri ukaandika herufi ndogo au ukachanganya herufi kubwa na ndogo, ila herufi ya kwanza inakuwa ndogo. Hapa tunakuja kusema namba kamili, jina kamili, jina kamili. Hapa tayari tumeshatengeneza user interface. Tumeshatengeneza user interface, tumetengeneza user interface. Hapa mtumiaji atakuwa anaweka jina kamili, atakuwa anaweka namba ya simu, atakuwa anabonyeza button hapa ana save. Hii button tutaiwekea hapa, tutasema save. Save. Tutaandika hapo save. Tunaweza kufanya sasa hizi ni hatulembi. Tunataka tufahamu kwanza mchakato, kisha kama unataka kulemba si box hiyo iwekaje, siwe ina rangi ya aina gani, siwe inachukua maandishi haya ya blue ya nyeusi, tutakuja kujifunza huko mbeleni, tulikuwa tunajifunza mambo mengine. Lakini sasa tunajifunza Android networking, ni kwa namna gani unaweza kutengeneza mobile app ambayo itakusaidia wewe kuchukua taarifa za mtumiaji na kuzihifadhi kwenye database kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hii ni video ya kwanza, nimekwambia ni Android networking first class. Maana kutakuwa na class ya pili ambayo tutajifunza jinsi ya kusoma taarifa kutoka kwenye server zionekane kwenye Android app yetu. Kwa ni kitu cha msingi kufahamu hiyo swala. Baada ya hapo tumeshamaliza kudesign user interface ya kuchukua taarifa za mtumiaji. Baada ya hapo tutakuja kwenye kutengeneza logic za kuprocess taarifa ambazo tumezichukua kwa mtumiaji. Ukiangalia hizi file, hii hapa ni XML. Kuna XML hii hapa, hii hapa ni activity main, hii hapa ni activity main.xml. Hii hapa ndo ile XML ndo language inayotumika kwenye Android Studio kutengeneza user interface. Kama umewahi kufanya web development ni sawa na ilivyo CSS. Takuja kwenye Java file ambako ndio sehemu ya kutengenezea logic za kuprocess hizo taarifa zako hizo zilizochukua kwa mtumiaji. Utakuja hapa kwenye app uta expand, utakuja hapa kwenye Java uta expand, utakuja hapa kwenye ya kwanza uta expand, utakutana na hii main activity yako, uta double click, utashangaa imefunguka hapa. Hapa ndio tutaprocess taarifa zetu. Hapo utaona kuna kodi hapa ambazo tumezikuta, lakini sasa wewe hautadili nazo hizi. Tutabidi tufute kuanzia hapa, tutafuta mpaka hapa ili tuandike kodi zetu sisi. Kama Uliwahi kujifunza Java na hadi unajifunza hichi kipindi, maana una concept kuhusiana na Java. Java tulizungumzia kwamba kunakuwa na variable, tutakuwa na class, ndani ya class kunakuwa na variables, lakini tukasema kuna variables aina mbili, lakini tumezungumza utaratibu wa kuandika variables kwenye Java program. Tukasema unaweza una declare kwanza variable afu then unakuja kuzinitiate kwenye program yako. Cha kwanza una declare. Kwa hapa tutakumbuka kwamba huku kwenye user interface tumesema kwamba tutachukua ni jina kamili, tutachukua namba ya simu, vile vile tutakuwa na button. Kwa lazima tuje tu control hivyo vitu kwenye Java code. Ndio maana tunatumia Java. Java ndio processor kwenye hii Android, kwenye Android app development ndio kama processor ilivyo. Kama processor inavyofanya kazi kwenye kompyuta yako, basi huku Java inafanya kazi kama processor kuprocess hizo unachokitaka wewe. Kwa pamoja kwa moja tutakuwa na edit text. Edit text hii ni class ambayo tayari iko developed kwenye SDK yako. Edit text, tuna edit text ambayo inachukua jina kamili, lakini vile vile tuna edit text nyingine, hatuna haja ya kuandika tena edit text, maana ni ile ile moja, class moja. Hapa siandika jina kamili, jina kamili. Nitaweka mkato, nitakuja kuandika kitu kingine. Ni nini tunachukua? Ni tunachukua namba ya simu, namba ya simu. Baada ya hapo tuta terminate. Tumesha declare kwamba hapa tutakuwa na edit text, tutakuwa na edit text ya jina kamili na namba ya simu, lakini vile vile tutakuwa na button. Kwenye user interface vile vile kuna button kule, button ambayo tutakuwa tukibonyeza ituletee majibu. Button imeandikwa save. Ukiona imeandika hivi imekuletea red, ukiweka kasa yako hapa moja kwa moja itakuletea import class. Maana button hapa sio class ambayo tunaitengeneza sisi, ni class ambayo iko ndani humo kwenye Android Studio. Wewe fanya ni kuitumia tu, ni kujua matumizi mbalimbali ya kuitumia hiyo class ya button. Matumizi yake yote unatakiwa uyajue. Baada ya hapo tunakuja kucast hapa. Tunakuja kucast variable zetu. Hichi kitendo kinaitwa kucast. Kwa hiyo jinsi ya kucast tunakuja hapa, tuna cha kwanza tuna jina kamili. Jina kamili tuna cast yetu, tunasema tuna initialize au ku initial variable. Tuna initialize variable zetu. Tayari tumesha declare, tunakuja kuzi initialize. Kuzi initialize maana ni kuassign variable, kuassign value kwenye hizo variable zako. Kwa hapo mimi nitakuja nitaandika, kuna kifupisho cha kuandika, kuna kitu inaitwa find view by ID, lakini utaandika kwa kifupi, andika tu FBC, kabonyeza enter, basi inajiandika yenyewe. Inajiandika yenyewe. Unachokuja kumalizia tu hapa ni ID. Hasa hapa kwenye ID hapa tunataka tu control jina kamili. Jina kamili kuja kuangalia kwenye user interface hapa tuliandikia jina kamili. Hii jina kamili tuweka ID hapa, tuliweka kwamba ni jina kamili. Jina kamili. Kwa hiyo tutakuja tutakopi hapa. Tutakuja tutakopi hapa sababu ndio tunayozungumzia. Tutakuja tutaipaste hapa kwamba ndio tunayotaka kuicontrol. Kama ulivyoona, safi kabisa. Kama ulivyoona hapa tumeshaita hapa, tunataka tuicontrol, lakini tuna kitu kingine, tuna namba ya simu. Namba ya simu kama kawaida tunaandika sawa sawa. Ukiandika FBC ukabonyeza enter, basi inakuwa inaelewa unataka ufanye nini. Namba ya simu tulikuja tukaandikia hapa ID yake, tuliandika ID ni namba ya simu. Kama umegundua nakuja kucopy huku ili usikosee hata spelling. Hautakiwi kukosea kwa sababu ukikosea itakuletea hela. Mimi naweza kuandika, naweza kukumbuka nilichokiandika kule, lakini hapa na copy ili mwenyewe uone, uwe makini. Kwa sababu ni wengi nakuwa nawafundisha anakuwa anakosea jinsi ya kuandika hizi ID. Unakuta kule ameandika jina kamili, ameandika hapa J ni ndogo, huku anakuja anaandika J kubwa.
Kitu ambacho kinakuwa sio sahihi. Java ni case sensitive programming language, nayo na kuna case sensitive. Kama ni sehemu ya kuandika herufi ndogo, andika sehemu ndogo. Kama ni sehemu ya kuandika herufi ndogo, andika herufi ndogo. Kama ni sehemu ya kuandika herufi kubwa, hakikisha unaandika herufi kubwa kama ilivyo. Kitu kingine tusema tutakuwa na button. Button tumesema ni save. Tutakuja tunaandika FBC, bonyeza enter. Enter tena, inahama huko. Button yetu tuliipa jina gani? ID. ID tulisema ni save. Nakuja na copy, control C maana kuna copy. Nakuja na control V maana una paste. Unabonyeza enter hapa ili kumalizia. Tayari tumesha initialize variable zetu. Lakini vile vile tumesema kwamba button inatakiwa ikibonyezwa iweze kuupload taarifa kwenye server. Kwa hiyo tutakuja tunasema button save. Hapa tutakuja tuta implement method moja hivi. Tukija tu implement method moja ipo kwenye class ya button ambayo nilikwambia ni class ambayo inakuja na Android Studio yenyewe. Kwa hiyo nayo inakuwa na method zake mbalimbali, inakuwa na method nyingi sana. Humu ndani ya button huwa kuna method moja ambayo inaitwa onClick ambayo ina perform action, inakuletea majibu pindi inapokuwa imebonyezwa button on click. Ukiandika tu hivi kabla hujamalizia tu itakuletea set on click listener. Utakuja kuichagua hii hapa. Hii hapa umeiona hiyo method, utaichagua. Method inayo ina parameter. Utakuja utaandika neno new, utaacha nafasi. Ukiacha nafasi, ukiandika neno new, ukiacha nafasi, unaona kuna options zingine zimetoka. Kabla hujaacha nafasi hivi uzione. Ukiacha nafasi hivi ndio utaziona. Utakuja utachagua view on click listener. Utaichagua hii hapa, uta double click. Ukishaichagua hiyo basi itakuja na functionality zake hizi hapa. Sasa hizi hapa kodi utakazoziandika hapa ndio kitakachofanyika pindi utakapokuwa unabonyeza button kwenye hiki method ambacho kipo kwenye hii button yetu. Kodi utakazoziandika hapa ndio kitakachofanyika pindi ambapo utabonyeza button. Ukikosea kuandika hapa katikati kodi utakazoziandika hapa, basi button yako basi utakuwa umefanya kazi bure. Hadi hapa tumesha process hizo taarifa ambazo zinatoka kwa user interface. Hizi taarifa ambazo zinatoka hapa zote tumeshaziprocess. Lakini vile vile nikwambia kwamba hapo kwenye Android, nilikwambia kwenye Android side hapa tutaangalia kitu kingine ambacho tutaongeza Java class ambayo itafanya kazi ya kutuma taarifa kwenye server. Lazima tuwe na msaada wa Java class, ambapo kama siku umebobea Java utakuwa na uwezo wa kutengeneza hii class wewe mwenyewe. Lakini kwa sababu haujabobea tumesha kutengenezea wewe, ni kuitumia tu. Cha msingi ni kujua jinsi ya kuitumia. Nitakuja nitachukua class yangu hapa. Nitakuja kuchukua class yangu hapa ambayo nimesha kutengenezea. Nitakuelezea kidogo inafanya kitu gani, inafanya kitu gani. Nitakuja kuifungua na notepad hapa, okay. Tayari imeandaliwa, yani wewe ni kucopy tu hii hapa. Yani wewe ni kuicopy tu. Utakuja utabonyeza control A kuselect all, utakuja na utacopy. Kisha kuwa umecopy, kuna kipindi nimewahi kusema kwamba unapokuwa unaandika program ya Java, unapokuwa upo kwenye Java file, kodi zote zinakuwa zinakaa ndani ya class. Kwa mfano kama hapa hatuwezi tukaandika public classes kama mbili. Kwa hapa tutakachokifanya, tutaka kuandika class nyingine hapa, tutaiandika ndani ya class nyingine. Kwa tutakuja kuiongeza hapa ndani ya class nyingine. Hizi kodi hapa zipo ndani ya class. Tukitaka kuongeza class nyingine tutakuja kuiandika ndani ya hii, ndani ya maana usiandike, usije ukaandika huko nje ya mabano ili usije ukaandika nje ya hili bano hili hapa, lazima uandike ndani ya. Kwa ndani ya ukija kuangalia ni hapa. Kwa baada ya kila kitu kabla hujafikia hili hapa, hapa utakuja kuandika class yako. Kwa zile kodi nimezicopy, nitakuja nitazipaste hapa. Kizipaste hapa, unaona zinahitaji nazo kuna class ambazo zipo huko kwenye Android Studio. Kwa hiyo ninachotakiwa hapa ni kuziimport tu.
Utakuja uta import. Ukiwa una import utaona kama kuna hela zina disappear. Hata hii ni class hii hapa ipo ndani ya Android Studio, tuta import. Utakuja hii hapo uta import, hii hapo uta import, hii hapo uta import, hii hapo uta import vile vile, hii hapo uta import vile vile, na hii uta import. Tumeshamaliza ku import, lakini hapa kuna error, kuna hii hapa lazima tu. Sasa hapa kwenye hii hapa class ambayo tumeiweka, ukiangalia hapa kuna link. Hii link hii hapa ndio ambayo hapa tunaweka link ambayo taarifa zetu zinataka kwenda. Unajua ukishasema server maana yake ni kitu ambacho kipo hosted. Kupata kitu ambacho kipo hosted lazima uwe na address yake. Address maana yake link. Universal Resource Locator. Hapa lazima tuweke link hapa kwamba zinaenda kwenye server gani, na server inakuwa na address yake. Kwa hiyo tutaweka address sehemu ambayo taarifa zinaenda. Ukija kuangalia hapa tumeencode hapa. Jinsi ya kutumia hii hapa, kwa mfano kama hapa sisi tuna parameter mbili. Kwa hiyo tutapitisha parameter mbili. Ukumbuke sisi tuna jina kamili, tuna namba ya simu. Kwa hapa tutakuja tutatengeneza string mbili. Tutakuja hapa tutatengeneza, utaruka na tutabonyeza enter hapo kupata mstari mwingine. Tutakuja tutatengeneza string. Tutakuja tutengeneza string ambayo itakamata jina kamili. Kuja tunatofautisha jina kamili, kwa sababu ukiandika hapa J ndogo, wakati napo umeandika J ndogo tayari variable inakuwa iko imetumika kwenye project yako. Kwa hiyo unatofautisha kwa kuandika herufi kubwa au kwa kuandika style yote unayojua wewe, kikubwa kutofautisha. Baada hapa kuna namba ya simu, namba ya simu. Tutakuja tu hold hapa variable ambazo tutakuwa tunazitumia kwa mtumiaji. Kwa mtumiaji akiweka jina kamili itakuja kuhifadhiwa hapa. Akiweka namba ya simu itahifadhiwa hapa. Kwa hiyo hapa tutakuja tutazirejelea hapa. Kwa tuta jina kamili, tuta copy hapa, tutapata mstari mwingine. Kumbuka tuna arguments mbili. Tuna arguments mbili, tuna jina kamili, kisha tuna namba ya simu. Namba ya simu hapa argues, andika argues pamoja. Kwa tutakuja tutapitisha ya kwanza ni jina kamili. Jina kamili tutakuja tuweke jina kamili. Hapa tuna nani mbili, lakini ukiangalia hapa hii code yetu ilikuwa encode moja, itabidi tuongezee hapa. Jinsi ya kuongeza sasa, utakuja utaweka alama ya kujumlisha, utakuja utaweka hivi, utakuja utaweka hii alama, utaweka kujumlisha tena hapo, utabonyeza enter kupata mstari mwingine, kisha utakopi kuanzia hapa, utakopi mpaka hapa, utakopi hii mstari, utakuja utapaste hapa. Yes, utakuja utapaste hapo, kisha hapo utabadilisha, sio jina kamili hapa, ni namba ya simu, namba ya simu. Lazima ujifunze hivi kama ninavyo, utazame ninavyofanya, kisha ufanye ilani kama inavyorani itakavyorani kwangu, ufanye tena na tena na tena na tena, ndio utaanza kuelewa haya mambo. Namba ya simu hapa tunakuja tunaweka Namba ya simu. Hizi ndio taarifa ambazo tutazituma kwenye server yetu. Kwa hiyo class hii hapa tumeshamaliza kuicustomize. Tumeshamaliza kuicustomize. Kwa hiyo tutakuja tutaimplement hapa kwenye button yetu. Kwa hiyo itakuwa tukibonyeza button inakuja kucommand class. Jinsi ya kuita hii class hapa, kama umesoma vizuri Java, kuna jinsi ya kuita ila class, jinsi ya kuitaja. Kwa hiyo tutakuja tutaenga new background task dot. Hii hapa ina method yake ambayo inafanya kazi ya execute taarifa parameter. Kitu cha kwanza ambacho tunacho hapa, tuna jina kamili. Kwa hiyo tutakuja tuta implement hizi hapa ili kupata text kwenye zile box ambazo atakuwa anajaza mtumiaji. Hapa tutaandika jina kamili, jina kamili dot get text. Hii hapa ni method dot to string, comma. Tunachukua kitu kingine ni namba ya simu kutoka kwenye edit text ambayo tulikuwa tumeitengeneza. Yani tunachukua namba ya simu hii hapa. Jina kamili tayari tumeshachukua, sasa tunakuja kuchukua namba ya simu hii hapa. Tuna get text sasa hapo kwenye edit text yetu ile ambayo tumeitengeneza kwenye user interface. Edit text tukisha get tunageuza kuwa string, kwa sababu isipogeuza itakuwa ni binary to string. Cha msingi kisha unaandika hivi ninavyoandika mimi bila kukosea. Hadi kufikia hapa tumesha implement upande wa Android side. Kilichobakia ni kushughulika na server side. Kwa upande wa server side kuna taarifa ambazo tunategemea tuzichukue kule tuje tuzilete hapa. Mfano wa taarifa hizo ni link ambayo tunatakiwa kutuma, lazima tuchukue kwenye server. Kitu kingine ni hizi hapa. Hizi hapa ni taarifa ambazo zitakuwepo kwenye table ambayo ipo ndani ya database ambayo tutakuwa tumeitengeneza. Tuende kwenye kipengele cha, tunaingia kwenye kipengele cha server side. Nikwambia tutajifunza server side. Ili kutekeleza Android networking kunakuwa na Android side, kunakuwa na server side. Android side tumeshamaliza, tunaingia kwenye kipengele cha server side. Kwenye server side, cha kwanza kabisa kwa kujifunzia, hakikisha kompyuta yako ina XAMPP. Kama kompyuta yako ilikuwa haina local server ya Apache XAMPP ile pale, unatakiwa angalau kompyuta yako iwe na hiyo XAMPP, kwa sababu inatumika sana kwenye hizi shughuli Android development, yani kufanyia majaribio, kufanyia mazoezi mbalimbali, software development ya maana ya web development inatumika sana hiyo XAMPP. Kwa hakikisha unayo kwenye kompyuta yako. Hii tayari ninayo, nitaenda kutumia hapa kutengenezea hizi program kama ninavyokuelekeza hapa. XAMPP inakuwa imeingia kwenye local disk C, kama unatumia Windows, uwe inaingia kwenye local disk C, unakuja kuikuta hapa kwenye local disk C, unaikuta XAMPP. Ukiingia ndani ya XAMPP huwa tunakuja kutengeneza hapa public access ya XAMPP huwa inakuwa kwenye htdocs. Htdocs hapa ndio unaweza kutengeneza site yako hapa ndani. Hapa tutakuja tutengeneza faili yetu. Tutakuja tutatengeneza kama folder fulani ambayo ndio itakuwa site yetu. Upande wa server kunakuwa na vitu viwili. Kunakuwa na sehemu ambayo zinakaa files, alafu kunakuwa na database. Hapa nilipoingia ni sehemu ambayo zinakaa files zetu, kwa maana ya hata API itakaa hapa. Nisema kwamba tuta create database, tuta create table. Hizo vitu viwili ziko kwenye upande wa database. Lakini nikasema kwa tutatengeneza file ambayo itaunganisha file ya kufanya mawasiliano na database. Nikasema tutatengeneza na file ya kuweka taarifa kwenye database yako, hususan kwenye ile table ambayo tunakuwa tumeitarget. Kwa hiyo hapo utakuja kutengeneza sehemu ambayo utahifadhi faili yako, utaweka kama folder.
Hapa nitakuja nitaandika Android networking inakuwa ni kama folder. Ukishakuwa umelifungua ile folder, ukishakuwa umelitengeneza ile folder, mimi nitakuja nitali open with code editor ambao nitaona ni sahihi kwangu. Mimi nitatumia Visual Studio Code kuandika kodi zangu ndani. Nitalifungua with open with open with open with. Naona hapa haijaja, lakini naweza nikaanza kwa kufungua Visual Studio Code yangu. Nita search hapa Visual Studio Code yangu. Nitakuja hapa nita search Visual Studio Code kwenye kompyuta yangu. Visual Studio. Nitafungua. Mimi napenda sana kutumia Visual Studio Code, wewe utatumia code editor yote. Lakini kama ndio unajifunza, bora ukatumia kama ninayotumia mimi. Kwa sababu ukitumia kwako itakuhangaisha, afu mimi nitakuwepo huko. Baada ya kufungua Visual Studio Code yako, utakuja hapa kwenye files, utakuja uta open folder, utaenda kuchagua directory iliyopo faili yako. Mimi ipo ndani ya local disk C, ndani ya local disk C ya kompyuta yangu hapa, ndani ya XAMPP, ndani ya htdocs, nenda kuchagua Android Networking folder yangu, nakuja na select folder, inafunguka kama hivi hapa. Yes, I trust. Usifungue kama auamini, usifungue kitu ambacho ukielewi. Hapa taishafungua folder yangu. Cha kwanza nikisema kwamba tutatengeneza file ambayo itatuunganisha na database. Lakini kumbuka hapa tunaweza tushafungua Visual Studio Code lakini hatujatengeneza database. Kwa hiyo itabidi tutengeneze database kwanza, ambayo tutakuja tutengeneze faili ya kuunganisha database na kile tutachotaka kukifanya. Utatengenezaje database? Kompyuta yangu kuna XAMPP kama hivyo, ina pande mbili. Kuna sehemu kama file, lakini kuna sehemu ipo database ambayo ndo kama storage. Nitakuja nitaandika XAMPP. Nikiandika XAMPP, mtaiona XAMPP kwenye kompyuta yangu. Nitakuja mimi nita open XAMPP, nitakuja nita start Apache, nitakuja nita start na MySQL. Nita start hizi mbili. Ukishakuwa umestart hizi hapa, unaweza ukaingia kwenye browser yako. Ukishakuwa umewasha hapa, hakikisha hapo umewasha. Hapo uta minimize, utaingia kwenye browser yako yoyote ile. Ukiingia kwenye browser yako, utakuja hapa kwenye tab nyingine. Nitabonyeza, nitaandika localhost. Nitaandika localhost. Nikaandika localhost hivi. Bonyeza enter. No, utaandika localhost, utaweka colon, ina run katika poti ngapi? Poti 88 88. Utakuja enter, utaona imefunguka yenyewe kama hivi hapa. Kwa hiyo nilikuwa sijaandika ina run kwenye poti gani. Kwa hiyo utaandika kitu kama hicho hapo, kisha funguka kama kwa dashboard yake hapo, utakuja utabonyeza PHP my admin, PHP my admin hapa. Wow, imefunguka sehemu ambayo tutatengeneza database yetu. Utakuja utabonyeza hapa new.
Utabonyeza new ili kutengeneza database yako. Nitakuja nitatengeneza hapa database yangu hapa, nitaandikaje? Nipe jina gani? Nitaandika networking. Nita create. Kisha kwa nimetengeneza database yangu, nitakuja kutengeneza table ndani ya database ambayo nimetengeneza. Nitakuja kutengeneza table, nitaita baada ya wateja. Wateja tuseme hapa itakuwa na column ngapi? Tatu. Tuta create hapo table wateja. Column ya kwanza hapa itakaa ID, identification number ya mteja atakayekuwa anaingia. Kitu kingine hapa ni jina kamili. Ukumbuke kwenye Android app yetu tumeandika kwamba tutakuwa tunaingiza taarifa za jina kamili, tutakuwa tunaandika na namba ya simu. Kwa hiyo ukija kuandika hapa jina la field, hakikisha usijiandikie tu. Unakuja kuandika jina kama hili hapo. Ukija kuangalia hapa kwenye kodi zako, kuna hapa kwa mimi nitacopy hapa, nitakuwa naingiza, nitakuwa nahifadhi jina kamili na copy. Nakuja huku na paste. Nitakuja tena kwenye Android yangu hapa nitacopy hapa, nitakuja tunaweka na namba ya simu. Usicopy hizi huku. Zinazotakiwa ni hizi hapa. Jinsi hivi zilivyoandikwa. Zimeandikwa herufi ndogo kama zilivyoandikwa, kila kitu kama kilivyoandikwa. Ukijitungia cha kwako maana unaenda kufeli. Na utakuwa unajiuliza nimefeli wapi, kumbe umekosea mwenyewe kukopi. Nakuja hapa utaweka namba ya simu na paste. Baada hapo utaweka type ID hii hapa ID tunaacha hiyo integer hivyo hivyo. Hapa tutakuja tuweka varchar. Hapa tutakuja tuweke varchar tena. Length hapa tutaweka 11, hapa tutaweka 255, urefu wa kawaida 255, urefu wa kawaida. Default mimi napenda kuweka null ili kuepuka makosa ambayo kwa kujifunzia tunaweka null, lakini kwa usalama zaidi unabidi uweke kwa kadri utakavyo define wewe kwa usalama, kulingana na usalama. Jinsi utakavyozidi kujifunza utakuwa unaelewa kitu gani kitu gani, ufanye kitu gani kulinda database zako hizi usije ukahackiwa na nini. Lakini kwa saizi tupo tunajifunza tu hapa. Kwa hiyo ujue kwanza kufanya kwanza, afu ndio utaanza kufanya masuala ya kuimarisha ulinzi. Uwezo kaanza kuweka ulinzi hujajenga, hujanunua hata kiwanja, unaanza kuweka ulinzi kwenye nini? Hujanunua hata kiwanja kwamba umejenga na nini, unaanza kujipanga kuhusiana kwamba wewe nitakuwa na walinzi watatu na nini hapa. Kwa hiyo tujue kwanza jinsi tufanyaje, afu ndio tutakuja tujifunze masuala ya kuimarisha ulinzi kwenye taarifa zako. Tutakuja hapa tutabonyeza save. Baada ya hapo tayari tuna database. Tayari tuna database yetu ambayo inaitwa networking. Tuna database yetu hapa inaitwa networking, ambayo database ina table moja. Database moja inaweza ikawa na table hata 10,000. Inaweza ikawa na table hata 10,000 na zaidi kulingana na ukubwa wa huduma unayoitumia. Inaitwa networking. Tuna table inaitwa wateja. Ndani ya table tunachukua jina kamili, tunachukua na namba ya simu. Kwa nitakuja hapa kwenye Visual Code yangu nikwambia kwamba tunatengeneza faili ambayo itakuwa inaunganisha faili zetu na inaunganisha kile tunachotaka kuifanya na database yetu, kwa sababu lengo letu hapa ni tuchukue taarifa za mteja tuzihifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Let's say ulikuwa na mteja leo, kesho ukawa naye. Je, ukitaka kuangalia mteja wa leo na mteja wa jana unafanyaje? Lazima wawe wamehifadhiwa mahali. Kwa hiyo wanahifadhiwa wapi? Ndio huko kwenye database. Kwa tunachokuwa tunafanya hapa ni faili za kuingiza taarifa kule kwenye database na kucontrol mambo mengine kwenye database. Kwa nakuja nita create file hapa. Faili ya kwanza itafanya kazi ya kuunganisha. Nakuja hapa nitaandika .php. PHP. Kwa saizi utakuwa ufanye kile ninachokifanya kwa hali na mali. Kwa sababu kusema ujitungie, tunaongelea mambo mengi hapo. Kusema ujitungie cha kwa kweli kitakuchanganya. Hakikisha unafuata hatua kwa hatua uje ufanikiwe kama mimi ninavyofanikiwa. Ili mwisho wa siku ufanye hata mara 6, hata mara 7, hata mara 10 uweze kuelewa zaidi na uweze kutengeneza project ambayo ni complex kwa jinsi unavyotaka wewe. Kwa nakuja nitengeneza faili yangu hapa, nitabonyeza enter. Nitakuja hapa nitaandika kodi zangu hapa ambazo zitaunganisha faili yangu na database. Nitakuja moja kwa moja nitaandika s connect variable hiyo sawa na nitaandika MySQL statement, nitaandika new MySQL tutakuja tutaweka mabano. Cha kwanza kabisa tunaandika host hapa, tunaandika host anakuwa ni local host. Sorry, hizi kodi zetu tumesema ni PHP. Kwa maana hiyo lazima tuandike tag za PHP za kuandika kodi za PHP. Bonyeza enter, tutakuja tutafunga hapa, kisha tutaendelea kuandika kodi zetu humu ndani. Ni muhimu, inakuwa ni localhost. Localhost. Kitu cha pili na tunaweka username. Username huwa ni root kwenye XAMPP hilo local server. Kitu cha ngapi hapa ni inakuwa ni password, huwa ni empty string, inakuwa ni null. Baada ya hapo tunaweka jina la database yetu tuliandika ni networking. Kama unaona utakosea, bora uje ukopi jinsi ulivyoandika hapa networking. Ile control C una copy, unakuja hapa bonyeza control V una paste, kisha uta terminate. Baada ya hapo utakuja kuangalia kama connection imefanyika. If utakuja kuangalia kama connection imefanyika. If kama connection imefanyika, imeleta error, kama there is any error, kama kuna error yoyote tufanyaje? Kama kuna error yoyote hapa atuconnect. Kitu cha kwanza tutakuja tutaandika hapa, tutadai die, maana yake is connect connection failed. Tunakuja tunaandika na tatizo lenyewe. Tatizo lenyewe tutakuja tutaliprint. Kisha tutaterminate. Tayari tumeshaandika kodi za kuunganisha na database yetu. Hebu tujaribu kurun. Ili kurun hizi hapa, tutakuja kwenye, tutabonyeza new tab, tutaandika localhost. Hapa faili yetu ilikuwa inaitwaje huku? Ni Android networking, Android networking inaitwa, tutakuwa tuifungue hii rename, nitakuja nitakopi, usikosee, ukikosea haitarun. Tutakuja tafuta hapa, nitapaste, lakini ndani ya hii hapa kuna file inaitwa init.php. Kwa tuangalie kama ime connect. For sure database yetu ime connect, na kama ingekuwa imeleta error yoyote basi tungeona kuna tatizo hapo limetokea. Kama itakuwa imeconnect hapa tuweke success. Kama ulivyoona nimekuandikia success, maana imeconnect. Lakini hapo hataiprint kwa sababu tunatumia kama API. Kwenye API hatuwezi tukasoma hichi kitu. Labda tungekuwa tunafanya web development.
Hapa tumeshaandika faili ya kuunganisha database yetu na file. Tunaweza kuja kufanya kitu kingine ni kuandika API. Tutaandika file ambayo ita insert taarifa kwenye database yetu. Hii hapa ndio API. Hii hapa API itafanya kazi ya kuweka taarifa sasa kwenye database ndani ya ile table ya wateja ambayo tumeitengeneza. Kama kawaida hii code za PHP. Nakuja tunafunga, afu tunaandika kodi zetu hapa. Tutaandika kwamba tunataka tutatumia hii hapa connection, lazima tu connect na database kwanza. Tunafanya database connection kwa kurejelea hii file ambayo ina tuna terminate hapa. Kuja tunaandika variable. Hakikisha unaandika kama ninavyoandika mimi na usikosee. Hakikisha unaandika na usikosee, kwa maana ukikosea itarani hela. Insert into wateja. Hii hapa ni jina la table ambayo tulikuwa tumeitengeneza. Hii wateja ni jina la table hii hapa. Table wateja hii hapa. Table yetu wateja hii hapa. Kama una uhakika na hicho kiandiko unaweza ukakopi ukaja ukapaste hapa. Insert into, tunaingiza hizo taarifa wapi? Insert into wateja. Tuna insert kitu gani? Tutakuja tunaweka mabano, tutaweka jina kamili. Hizi tunazoziandika sasa hapa ndio hizi field ambazo tumezitengeneza hapa. Ndizo field ambazo tumetengeneza hapa. Kuna jina kamili, unaweza ukakopi. Unaweza ukakopi ili usikosee. Kuna jina kamili, unaweka mkato. Unaweka mkato. Hapo vile tuna namba ya simu. Tuna copy. Tunakuja tuna paste hapa. Paste, tunamalizia mabano. Lakini tunaweka vitu gani kwenye hizi field? Tunaweka vitu gani? Tunaweka vitu gani hapa? Hapa sasa tutapokea taarifa sasa kutoka kwenye Android app yetu. Ukija kufuatia kwenye Android app yetu kuna mahali tumeandika post, kama tunatumia post method kuweka taarifa kwenye database. Kwa hiyo tutakuja tutachukua taarifa kama tulivyokuwa tunazituma. Hapa tutatengeneza variable ambayo itachukua jina kamili ni sawa sawa na post. Jina kamili. Unavyoandika hapa hakikisha umeandika kama ilivyo hii hapa. Jina kamili, unakuja utakopi. Utakuja utakopi, utapaste, utapaste, utaterminate. Baada ya utakuja kuchukua kitu kingine ni namba ya simu. Namba ya simu post method. Nakuja kuna copy. Jinsi ulivyoandika tuna copy ili kuepuka kukosea, kwa sababu ukikosea taarifa hazitaingia. Utatafuta ulipokosea, kwa sababu ndio unaanza unaweza ukatafuta hata siku mbili unatafutaga tu ulipokosea. Kwa hiyo ni na vitu vya kuwa makini. Tutaweka value zipi au tunaweka value zipi? Hapa tutaweka ni jina kamili, jina kamili lazima ziwe kwenye quotes, lazima ziwe kwenye quotes hizi hizi, usisahau quotes hizi hapa. Unaweka mkato, unakuja unaweka quotes zingine hapa tututu, unakuja unaweka hapa. Kitu kingine itakuwa ni namba ya simu itaingia hapo. Baada hapo usisahau ku terminate statement yako.
Kitu kingine kinachofuata tutakuja kuangalia kama zimeingia. If MySQL query. Tutakuja utaangalia kama zimeingia. Tu. Kama zitaingia tunaandika hapa, tuna hicho kitu gani? Napenda kuandika one row inserted. Vipi kama zitakuwa zijaingia sasa? Unakuja utaandika hapa as hicho setting that terminate. Save file yako. Tujaribishe tuone kama inafanya kazi. Tuone kama inafanya kazi. Hapa tutakuja hapa, tutakuja kwenye tab yetu hapa, tulikuwa tumerun hii hapa init, lakini hapa tutabadilisha tu jina la file hapa tutaandika insert. Tuone kama inafanya kazi. Wow, bobo. Unknown column, jina kamili. Kuna kitu tumekosea kwenye mstari wa ngapi? Jina kamili mstari wa mstari wa 6. Jina kamili wapi? Hapa. Maka kwenye database kwenye hiyo table hamna kitu hicho hapa tulichokiandika. Kwa hiyo ndio maana nikawa nakwambia lazima uwe makini. Hichi kitu hapa lazima kiwe ni kitu ambacho kinatokea. Tulijaribu kurun tena, one row of data inserted. Achana hizi error hizi zenyewe zinakuja tu. One row of data inserted. Ukija kuangalia kwenye database yako ya wateja, ukija kurefresh utakuta kuna data moja imeingia. Hii hapa namba 1. Sema tu ndio hivyo imeingia empty. Kwa sasa hapa API yetu inafanya kazi. Tunaweza tukatuma data kwenye Android tukazipokea huku. Kilichobaki hapa tuchukue taarifa za server tukaunganishe kwenye Android app yetu kusudi kwamba tuweze kupata majibu tutakapokuwa tumebonyeza button ile ya save. Nilikwambia kwamba ukija kwenye Android app hapo tutakuwa tuweke API yetu. Ukija kuangalia hapo kwenye API yetu tumekuja tuseme hapa, hii hapa ndio inaingiza taarifa kwenye database. Kwa hiyo hii hapa ndio API yetu. Lakini sasa mimi nitaenda kutumia remote server ambayo nimesha host. Nitaenda kutumia ile ambayo nimesha host kuweka taarifa, kwa sababu pindi utakapokuwa unatengeneza project yoyote hautatumia local server ya XAMPP, utatumia remote server, kwa maana ya ile hosting package yako pale kwa umepewa domain, uko upewa upande wa files na uko umepewa ile cPanel yako, utakuwa ingiza taarifa kwenye database na uweze kuzicontrol kutoka huko. Kwa hiyo nitaenda kuingiza mimi database kwenye hii hapa ambayo nilikuwa itengeneza. Ni sawa tu na ile ile tu, sana ile tulijifunza huku. Kwa kisha unafanya hili somo uwe na sehemu ya kuinsert taarifa zako. Nitakuja nitaweka hapa API yangu. Lakini kabla sija run program yangu, lazima niunganishe na simu yangu. Kama unaona simu yangu mimi imetokea hapa, simu inayotumia kufanyia hii kazi. Simu yangu ninayotumia kufanya kazi imeshatokea hapa, lazima uunganishe na simu. Kama unashindwa hivyo, utakuwa uangalie video kwenye YouTube jinsi gani unaweza ukaunganisha simu yako na Android Studio yako, au usubiri vipindi vya mbele huko tutajifunza.
Kitu kingine nitakuja hapa kwenye manifest file hapa, nitaifungua manifest file yangu kwa sababu hii program inaenda kuhusisha matumizi ya internet. Nitakuja nitaongeza hapa permission. Manifest file ni file ambayo unaweza ukatoa ruhusa ya kifaa chako kufanya matumizi fulani kwenye, inaweza ikatoa ruhusa ya hiyo application uliyotengeneza kufanya matumizi fulani ya kitu ambacho kipo kwenye simu yako. Kwa mfano kama matumizi ya data, kwa mfano kama matumizi ya, kwa mfano kama message, labda kupokea simu na kupokea simu na kutuma message. Kwa hiyo tutakuja turuhusu matumizi ya internet hapa. Tutaandika users permission, tutachagua internet, tutakuja tutafunga hapa. Ni kama tag tu kama za HTML. Vivyo naweza nika kitu ambacho kwa sasa hakina umuhimu. Naweza nikabadilisha hapa icon sawa, lakini kwa sasa haina umuhimu. Sasa tufanye kwanza kile ambacho tumetarget. Nitakuja nitafunga manifest file yangu, kisha nitaenda kurun project yangu. Nitairun program yangu. Unaweza ukabonyeza kwenye build ukaangalia kinachoendelea. Ukaangalia inaandika install successful. Maana tayari imeshaingia kwenye simu yangu. Naweza nikajaribisha kuweka majibu, naweza nikajaribisha hapa kuweka, naweza nikaweka hapa, naweza nikajaribisha kuweka, nitajaribisha kuweka taarifa hapa kwenye hii application yangu. Nitakuja nitaandika labda jina ni Jiku Tech Tips. Namba ya simu labda tunaweka namba ya simu ya Jiku 0682 32 98 52. Tuna save. Ukisave unaweza kuambia one row, one row inserted. Tukuje tutaifunga. Kuna namna unaweza ukifunga project yako, ukawasha tena Android Net, ikaweka tena, ukaja kuweka labda Swetu, ukaweka labda Swetu, ukaweka namba ya Swetu 0768 45 67 0768 65 67 labda 45, uka insert one row inserted. Ukija kuangalia kwenye database yako hapa kwenye browser, ukija kuangalia kwenye database yako hapa wateja, je, hizo taarifa tulizoziweka zipo? Ukija kutazama hapa taarifa zako zipo. Ukija kuangalia taarifa zako zipo kama kawaida. Tumeingiza Jiku Tech Tips namba zake hizi hapa, tumeweka Swetu namba zake tukazikadiria hizo hapo. Lakini hata tukiongeza mtu mwingine tuseme tubonyeze tena Swetu hapa tuone kama tukirefresh tutapata majibu. Ukija kurefresh utaona imeongezeka Swetu. Ukiandika hapa Swetu Dr. Dr, Swetu Dr ukasave, ukaja kuongeza, ukaja ukarefresh server yako hapo, utaona imekuja kutokea. Kwa hicho kitu ndio kitu ambacho tulikuwa tunasema ni Android networking, lakini ilikuwa ni kipengele cha ku-insert data kwenye database. Kipengele ambacho kitafuata, tutajifunza jinsi ya kuread data kwenye database, kwa sababu tutakuja kuread hizi taarifa ambazo tumeziingiza, tutakuja kuzisoma. Kwa mfano umeingiza taarifa leo, umeingiza na kesho, unaweza sasa kuona taarifa za leo na jana au taarifa za wiki hii kwa kuzichukua kwenye database uzione kwenye application yako. Ndio kitu ambacho tutakuja kufanya hapa. Tutajifunza hii hapa CRUD operation kwamba tuta create, yani tuta insert taarifa, tutakuja kuziread, tutakuja tujifunze jinsi ya kuupdate taarifa, tutakuja kujifunza jinsi ya kudelete taarifa, alafu baada hapo tuta create software kwa pamoja. Tutachagua wazo moja ambalo tutatengeneza software kwa pamoja, kwamba tutengeneze software kama tutengeneza e-commerce, Kama tutatengeneza application ambayo itasaidia watu gani, tutatengeneza kwa pamoja, wote kwa pamoja, ili kukuonyesha kwamba hichi kitu ambacho tunakifanya unaweza ukakitumia kutatua matatizo mbalimbali kwenye jamii. Na haya ndio mafanikio ya mtu aliyejifunza programming, kufanya development ya software. Unaposema software, nenda kwa Google maana ya software ni kitu gani? Software ni program ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kusolve tatizo fulani. Ndio maana kukuta software inatatua tatizo fulani, kwa kuna simple softwares, kuna za katikati, kuna ngumu, kuna ngumu, kuna ngumu mpaka complex zaidi. Kwa uwezo ukawa mtengeneza software complex kama haujajifunza hata kutengeneza hizi za simple. Kwa kadri utavyozidi kufanya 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 kufanya, mwisho wa siku unaweza kuwa guru ambao unatengeneza software ambazo ni konki, kulingana na wewe utakavyokuwa unajishughulisha kujifunza hizi habari. Mimi nafikiri somo la leo tuishie hapa. Tukutane kwenye kipindi kingine, tutakuja tutafanyia modification hii project, tutakuja tutaongeza activity nyingine hapo ambayo tutaridi taarifa tulizoziweka kwenye database, tutazidi ili kwa pamoja. Baada ya hapo tutakuja kujifunza kipindi kingine cha kuupdate, tutakuja kujifunza kipindi kingine cha kudelete. Baada ya hapo tutafanya project kama nilivyokuelekeza. Kama unakuwa unahitaji msaada wowote, kama kuna kuwa mahali haujaelewa, ni vizuri ukachukua namba zangu za simu, nitaziweka hapa. Ukachukua namba zangu za simu, unaweza kuwasiliana na mimi muda wowote ule. Unaweza ukanitumia kama ni comment kwenye YouTube, unaweza ukanitumia kama ni ujumbe kwenye WhatsApp, unaweza ukaingia kwenye Facebook yangu ukaniandikia comment au ukanitumia messenger ujumbe, unaweza ukaingia kwenye Telegram ukanitumia ujumbe, ni wewe tu. Mimi nitakusaidia kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kusaidia masuala yote yanayohusiana na programming. Swala lote linalohusiana na programming mimi nitakusaidia muda wowote na wakati wowote. Japo kunakuwa na baadhi ya service ambazo zinakuwa zinahitaji mtu ulipie kidogo. Asante, nikutakia wakati mwema, tukutane katika wakati mwingine.